Kofia lazima ipatikane kwa sababu ina nguo nyingi.
Nyie ekeni vocha, ekeni vocha, nasikia nishachafua hali ya hewa, nimetrend huko, mji umepoa. Mmeniomba, akachangamkeni huko.
So I think as far as Africa is concerned, music cannot be for enjoyment. Music has to be for revolution.
Yes, zipo historia nyingi sana zilizoandikwa kuhusiana na Fela Anikulapo Kuti. Fela Anikulapo Kuti ni nani? Mfalme wa Afrobeat ambaye alikuwa na ndoto za kuwa rais. Lakini Fela Anikulapo Kuti inasemekana alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mamake Burna Boy. Lakini pamoja na kusemekana kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mamake Burna Boy, Fela Anikulapo Kuti pia inasemekana alifariki kwa ugonjwa wa ukimwi au HIV. Sasa leo kwenye Double ES ya Bantu Media tumeamua kujampi na story ya Fela Anikulapo Kuti, kukuambia kwamba Fela Anikulapo Kuti ni nani. Enjoy.
Baba nonsense.
Kila mwanadamu duniani kote ana ndoto za kuwa na matokeo chanya yenye mafanikio kwake na kwa taifa lake kwa ujumla. Tunapita njia ngumu katika safari yetu ya mafanikio kama vile magonjwa, anguko la kiuchumi, kuwapoteza wapendwa wetu, kukosa wa kutushika mikono, lakini yote hii ni kwa dhumuni la kutimiza ndoto zetu, kwani kuna wenye ndoto za kuwa walimu, madaktari, wakandarasi, wanamuziki, wafanyabiashara na hata marais wa nchi mbalimbali. Moja ya biashara zinazokuwa kwa kasi barani Afrika ni pamoja na biashara ya muziki, ambapo ukienda South Africa utakutana na amapiano pamoja na R&B. Tanzania usishangae kukutana na Bongo Flava, Wakongo na Rumba, ama wao hupendelea zaidi kuita Soukous. Jamaica kuna reggae kama ilivyokuwa kwa Senegal na aina yao ya muziki ya Mbalax, lakini Ghana pamoja na Nigeria wao utawasifia kwa muziki aina ya Afrobeat ambao wanaotamba nao wasanii kama Davido, Olamide, Kizz Daniel, Mr Eazi, Timaya, Yemi Alade, Omah Lay, Mr Flavour, Tiwa Savage, Burna Boy, Wizkid, Crayon, Fireboy, Ayra Starr, Asake na Adekunle Gold. Muziki huu umeshawapa baadhi ya wasanii mafanikio na tuzo mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Nigeria kama vile Wizkid, Davido na Burna Boy, ambaye Burna Boy ni mmoja kati ya wasanii wenye tuzo nyingi za muziki aina ya Afrobeat mwenye tuzo za Grammy, tuzo ya msanii bora wa mwaka wa Afrobeat ya mwaka 2023, tuzo ya MTV na MME pamoja na tuzo ya msanii bora wa kiume nchini Nigeria 2022. Sio tu kwa kizazi cha sasa, ikumbukwe kwamba aina hii ya muziki iliimbwa na wasanii mbalimbali katika miaka ya nyuma ambao baadhi yao wameshatangulia mbele za haki kama vile Orlando Julius, Manu Dibango, William Onyeabor, Tony Allen na Fela Anikulapo Kuti ambaye safari yake ya maisha aliishi kwa takriban miaka 59 kuanzia 1938 mpaka 1997. Kama ilivyokuwa kwa Fela Anikulapo Kuti ambaye ameyatumikia maisha yake kwa takriban miaka 59, na mimi natamani nitumie wasaa huu katika kurasa hii japo kidogo kuheshimu kile ambacho Fela amekuwa akiishi, kwani ni msanii ambaye tofauti na kuwa na muziki mzuri ambao sio tu ulioteka macho ya mashabiki wengi wa muziki kwenye kutumbuiza kwake, pia muziki wake uliteka masikio ya wasikilizaji wa muziki wake. Basi Fela alikuwa na ndoto za kuwa rais wa Nigeria katika kipindi cha uhai wake bila kujali anashindana na nani katika kipindi hicho. Kuwa na imani ni kusadiki yale unayoyasikia kutoka kwa wengine ama kuyasoma katika vyanzo mbalimbali pasi na shaka yoyote. Lakini yanaweza kuwa maajabu yasiyoweza kuaminika kwenye kila sikio la anayesikiliza ama kushuhudiwa na mboni ya jicho la kila anayetazama. Kwamba kuwepo kwa mahusiano ya kimapenzi Kati ya mama yake Burna Boy pamoja na Fela Anikulapo Kuti. Kitu pekee kinachoweza kuushangaza ulimwengu ni kifo cha Fela ni kutokana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI mnamo 1997.
Makala hayo yamesomwa na mwanadada Nuru Alois na kuandikwa na Gelvas Patrick. Naitwa Jivon Henley. Till next time, bye bye.
If not, them go shoot 'em well. Them go shoot 'em for armed robbery instead of war.